Tunayojadili hapa tunaomba yakatumike kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ili huyu waziri wakitunga kanuni basi waangalie na haya maboresho yaliyowekwa wakati tunajadili humu ndani, ili ikiwezekana masuala yote ya ukatili wa kijinsia na mauchafu mengine yote yaweze kuondoka. Nitoe mfano, akiziweka kanuni zake vizuri, basi tunaweza tukabadilisha hata uchaguzi mwingine ndani ya serikali za mitaa. Mfano, leo diwani wa viti maalum hawezi kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Sasa unashangaa, kwani huyo mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni mwanamme ana tofauti gani na mwenyekiti wa halmashauri, na akichaguliwa diwani wa viti maalum kuwa mwenyekiti wa halmashauri? Wana tofauti gani yule wa kata na huyu wa viti maalum? Na wakati mwingine ukiangalia unasema mbona afadhali angekuwa yule wa viti maalum. Lakini hilo lifanyike ili tuweze kuona kwamba kumbe hata diwani wa viti maalum anaweza akawa mwenyekiti wa halmashauri. Sio viti maalum wao eti wanapewa kuwa wasaidizi, naibu au nani, makamu mwenyekiti wa halmashauri. Kwa nini mwanamume asiwe makamu alafu wa viti maalum awe ndio mwenyekiti wa halmashauri? Lakini kuna jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wakati diwani aliteuliwa, mwanamume aliteuliwa. Kwa hiyo akiteuliwa huyo ni viti maalum. Alivyoteuliwa akapata kuwa meya wa jiji. Sasa kwa nini huko diwani wa viti maalum asiwe mwenyekiti wa halmashauri? Haya ni mageuzi ambayo anaweza akayafanya waziri wa TAMISEMI kwenye kanuni zake ili yaendeane na haya tunayoyajadili leo kwenye hii miswada iliyoletwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwenye ukatili wa kijinsia. Mimi niwapongeze sana sana wabunge wanaume waliozungumza kwa hisia kwenye ukatili wa kijinsia, na hasa Mheshimiwa Edwin Swalle. Na mimi niende sasa na kwao. Huu ukatili wa kijinsia uko pande zote. Wanaume wakati mwingine hawasemi, lakini hata wao wananyanyasika sana. Mtu anaenda kugombea ubunge, udiwani, anaambiwa huyo, kama walivyosema wenzangu, mbona huyo ni shoga? Sisi hapa hatuji kufanya kazi za mashoga, sisi tunakuja hapa kufanya kazi za kibunge. Lakini anasimama pale mtu anasema yule ana mkono wa sweta, mliuonaje? Kwa hiyo kuna vitu wananyanyasika. Huyu hana nyumba. Sasa simngempa huo ubunge au diwani ili apate pesa akajenge hizo nyumba. Lakini wakati mwingine mtu anaambiwa tu huyu sungura karuka, huyu sijui bishororo. Yaani kuna vitu wananyanyasika wanaume hawasemi. Huyu mnamwona anajifanya hapa mwanamume anaomba kura, huyu anapigwa na mkewe. Lakini mtu akipigwa na mkewe si ni sawa tu? Sawa tu, manake labda wakati mwingine anamrekebisha. Kwa hiyo niseme unyanyasaji huu uwekwe, yani hizi tabia mbaya hizi. Wanawake wao wana mengi, wameshasemwa sana, wamenyanyasika sana. Lakini hizi tabia kweli, hasa wale kama ni mbunge au ni mtu anayegombea, ni ubunge wake afutwe, hiyo ndio iwe adhabu. Lakini wapambe ndio nuksi. Hao wapambe nao ikiwezekana, Mheshimiwa Naibu Spika, wapambe wao wapelekwe tu wakafungwe huko, hakuna faini. Hata wakifungwa miezi 6 inawatosha. Niendelee kwenye ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, leo niwaambie wabunge wenzangu mlielewe hili. Ukatili huu wa kijinsia inapokuja kwenye uchaguzi upo kwenye vyuo vyetu. Vijana wetu wa vyuo vyetu vya kati na vyuo vikuu wakitaka kuingia kwenye chaguzi hizi za vyama wanapata shida sana. Lazima wagawe ngono wote, wanaume, vijana wa kiume na wa kike. Yaani unakuta vijana wa kike lazima aende kwenye mahusiano bila kupenda na viongozi. Kwa hiyo unakuta vijana katika vyuo wameathirika sana na hili jambo la kufanyiwa ukatili, ili tu awe kwenye kamati fulani ya chama au awe kiongozi wa chama. Wavulana wengi tunalalamika, wakati mwingine tunasema vijana wetu sasa hivi wamekuwa mashoga. Lakini tuangalie kwenye vyama, Baadhi wanawatumia hawa vijana, wanatumia mili yao, halafu hao vijana baadaye ndio wanaendelea sasa, wanazoea, wanakuwa mashoga. Ni kwa sababu tu alitaka uongozi katika chama akiwa chuo au akiwa kwenye hivi vyuo vya kati. Kwa hiyo hizi sheria zikiwekwa vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, hata huyu msichana au mvulana akifanyiwa jambo baya anaweza baadaye akachukua hatua. Lakini sasa hivi akifanyiwa hivyo ataenda kushtaki wapi? Lakini kama amefanyiwa hivyo ili tu aingie kwenye kamati ndani ya vyama, basi huyu anaweza akachukua hatua ya kushtaki. Anaweza akachukua hatua ya kushtaki, na kwa sababu liko kisheria, basi angalau vijana wetu wataweza kuishi na wao na kuenda kwenye njia yao ambayo waliitegemea. Alisema sana hapa Mheshimiwa Katimba kwamba tunavunja moyo wa vijana, tunawafanya wasiende mbele kwa sababu tunawakatisha tamaa. Unamwomba mtoto ngono ili tu umchague kwenye kamati ya chama. Tuache. Na vijana wengi, Mheshimiwa Naibu Spika, bila aibu nasema wameathirika sana, wamefanywa hivyo vitendo na sisi ambao ni viongozi. Hebu tuangalie vyama vyote, nimesema wana huo mchezo, tuwasaidie hao watoto ili wapambane na wao waweze kupata staili zao sehemu ambazo zinatakiwa kwenda. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana.